Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba siku ya leo TFF na bodi ya masaa 72, yani kamati ya masaa 72 zimetolewa adhabu kufuatana na michezo iliyopita ya ligi kuu ya NBC Tanzania. Na katika adhabu hizo mchezaji wa Yanga Steven Aziz Ki, nyota wa kimataifa kutokea katika taifa la Burkina Faso, naye hajaachwa, amefungiwa. Lakini pia sambamba na hapo mchezaji mwingine ni Clatous Chota Chama wa Simba, mwamba wa Lusaka, nyota wa kimataifa wa nchi ya Zambia, naye amefungiwa. Sasa nitaomba uifahamu taarifa hiyo kwa kina zaidi. Kufungiwa kwa wachezaji hawa ni makosa gani wameyafanya yaliyopelekea wachezaji hawa wanafungiwa? Lakini pia timu ya Yanga imepewa adhabu na fine na mambo mengine kadha wa kadha. Basi nisikilize mwanzo hadi mwisho kuhusiana na taarifa hii, kufungiwa kwa Steven Aziz Ki sambamba na Clatous Chota Chama. Kisha tuone maoni ya wadau wanazizungumziaje adhabu hizi kulingana na makosa ambayo yamefanywa na wachezaji hawa, na adhabu hizi zimeendana na makosa yaliyofanyika katika mchezo wa dabi sambamba na michezo mingine ya kawaida. Nikianza na mchezo wa dabi au taarifa kwa ujumla iko kama ifuatavyo. Taarifa kwa vyombo vya habari. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu ya bodi ya ligi kuu ya Tanzania TPLB katika kikao chake cha Novemba 4, 2022 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi kuu na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi kuu ya NBC Tanzania NBC PL NBC Premier League, mechi namba 64, Young Africans Sports Club dhidi ya Simba Sports Club, mchezo uliomalizika kwa draw kufungana bao 1-1. Timu ya Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 5. Yanga wametozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia chumba cha kuvalia kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu uliofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Oktoba 23, 2022. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17 sehemu ya 21 na sehemu ya 60 ya ligi kuu kuhusu utaratibu wa michezo. Mchezaji wa timu ya Young African Steven Aziz Ki na Clatous Chota Chama wa klabu ya Simba wamefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukwepa kusalimiana na wachezaji wa timu pinzani kabla ya kuanza kwa mchezo tajwa hapo juu. Wachezaji hao kwa nyakati na mazingira tofauti tofauti walionekana kufanya hilo kwa kusubiri nje ya kiwanja ili kusubiri zoezi la kusalimiana likamilike ndipo waingie kiwanjani. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 41 sehemu ya 5, sehemu ya 5 na sehemu ya 4 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Yes, Steven Aziz Ki na Chama wote wamefungiwa kutokushiriki michezo mitatu ya ligi kuu na faini ya 500,000 kwa kila mmoja kwa kosa la kukwepa kusalimiana na wachezaji wenzao kwa kushikana mikono. Lakini pia mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga Israel Suma, Laisi Mwasongwe, Sudi Tor na Mohamed Mposo wamefungiwa miezi mitatu kwa kosa la kuvamia waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu wakiwa wanaelekea chumbani wakati wa mapumziko kabla ya walinzi wa uwanja stewards hawajaingilia kati na kuwaondoa. Mashabiki na wanachama hao ambao wanatumiwa na klabu ya Young Africans kama maafisa wasaidizi wa usalama walionekana kupitia picha jongefu, yani video zilizonaswa na kamera za uwanja wa Benjamin Mkapa wakifanya kitendo hicho wakiwa katika njia ya kuelekea katika vyumba vya kuvalia. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu ya bodi ya ligi ya Tanzania TPLB katika kikao chake cha Novemba 4, 2022 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi kuu na kufanya maamuzi yafuatayo. Yes, nitaomba niendelee kuzisoma taarifa hizi kwa umakini kabisa. Adhabu ya kufungiwa kwa wanachama na mashabiki wa Yanga waliowafanyia waamuzi vurugu Yenyewe imeadhibiwa kwa kufuatana na kipengele hiki. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 47 sehemu ya pili ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa club. Mechi namba 74, Geita Gold FC na Yanga Sports Club, ambapo Yanga walibuka kwa ushindi wa bao 1-0. Usisahau kwamba bao la Yanga lililofungwa kwa mkwaju wa penalty iliyofungwa na Bernard Morrison ilikuwa ya kimakosa kama wengi walivyodhania. Sasa TFF na bodi ya ligi wameiadhibu kama ifuatavyo. Mwamuzi wa kati Florentina Zabron amepelekwa kamati ya waamuzi ya TFF kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria 17 za mpira wa miguu katika mchezo tajwa hapo juu. Kamati ya waamuzi ya TFF italitazama kitaalam tukio la pigo la penalty ya klabu ya Young African dhidi ya Geita Gold katika dakika ya 18 ya mchezo kabla ya kushauri kamati kwa kuzingatia kanuni ya 42 sehemu ya kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Nadhani hizo ndo taarifa kamili, maana matukio mengine yanayoelezewa hapa ni ya ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Twende katika maoni ya wadau, wao wanazizungumziaje adhabu hizi zilizotolewa na kamati ya masaa 72 za TFF kumfungia Aziz Ki na Clatous Chota Chama na adhabu ambayo Yanga wamepewa. Anaitwa Original Beka Dimples anasema hivi: mara kwa mara nimekuwa nikisema TFF na bodi yake kuna kitu anaitafuta Yanga, nadhani kila mmoja anaendelea kuona hilo. Helena Makundi TC anasema hivi, faulo za Chama na Sakho kamera hazikuzitazama au sio? Lakini pia anaitwa Diana Sago anasema hivi, Yanga yetu mwaka wetu huu, TFF huu uonevu mpaka lini? Haya, tushukuru kwa yote. Anaitwa Disa Sau anasema hivi, mnavyoinyoshaga Yanga, anaweka mikono juu. Jembe Big Stars anasema hivi, anaitwa Big Jembe TZ anasema hivi, Morrison alifungiwa kwa kosa la kumkanyaga yule mchezaji, sababu ni nyinyi kumfungia, mlisema refa hakuona. So kama Morrison angepewa kadi ya refa msingemfungia, ila mmemfungia kwa sababu refa hajaona. Ila Sakho kacheza rafu mbaya, refa hajaona. Naona nyinyi pia hamjaona hilo tukio kwenye picha za marejeo, au acheni ubabaifu. Anaitwa Thadei 2 anasema hivi, kwa hiyo mechi ya kesho Chama hachezi. Anaitwa Masaka Clarence anasema hivi, walichokifanya Chama na Sakho hakikuonekana. Sabai Sabai TZ anasema hivi, sawa, faulo ya Chama na Sakho amna, ni sahihi au si ndio? Yes, naona wengi wanasema mbona Chama hajafungiwa zaidi. Haya. Lakini pia comment za mwisho mwisho anaitwa Tol Sanga anasema hivi, kwa hiyo ile lafu ya Sakho inaruhusiwa au sio? Lakini pia anaitwa Hassan Nkwepu anasema hivi, kwa hiyo Sakho na Chama kumkanyaga mchezaji wa Mtibwa kwa makusudi sio issue. Alafu akaandika cha. Anaitwa Ezekiel 255 anasema hivi, trust me, kwamba angekuwa kosa hili la kutokusalimiana na wachezaji kafanya Chama peke yake asingefungiwa, hakika nimekaa pale njooni. Hizo ni comment za wadau kuhusiana na Chama kufungiwa, Aziz Ki kufungiwa, lakini pia sambamba na Yanga kupigwa faini ya milioni 5 na baadhi ya wanachama na shabiki kufungiwa miezi 3 kwa kosa la kumvuruga mwamuzi wa mchezo wa dabi uliopita. Ndio hayo yaliyojiri katika mitandao. Adhabu hii unahisi zimezingatia haki na sheria? Ni sehemu ya kutoka kujadili kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. See you next time. Bye bye.